Ndugu yangu.
Kwema lakini.
Kwema kabisa, alhamdulillah.
Okay, sawa, tuambie kuhusiana na sababu nyie ya kuja kufanya kipindi hapa cha mgahawa kwa dada yenu Shishi. Na imani pia imekuwa ni surprise kidogo, mmetusurprise hata sisi pia.
Unajua hii ni ya kwetu sote. Maana yake ni pana sana. Na Shilole ni mwanadada ambaye anapambana na maisha, akitafuta riziki katika upande wa chakula. Na hii sehemu yake ilikuwa ni mpya, tukaona kwamba moja ya kuwasema hii ni kwetu sote ni kupeana nguvu pia kama vijana. Tukaamua kusema leo mashambulizi yote yaende kwa Shishi Food. Na tukasema tutapata pale iftari, timu nzima ya Wasafi Media itakayokuwa hapa pamoja na watu wote ambao wamealikwa. Kama unavyoona vurugu zinavyoendelea hapa, bi maana lengo kuu ni kupeana nguvu na push ile kama vijana wenye kusaka maendeleo.
Okay, utakuwa ni utaratibu wa Wasafi labda kutembelea sehemu kama hizi tofauti tofauti.
Nafikiri sina ratiba kamili sababu mimi ni kama mtangazaji pale. Viongozi huwa wanafahamu vizuri nini kinachofuata. Ni mwiko kwa walikuwa nyuma ya uongozi afu ukasema mambo ya kiongozi haileti maana zaidi. Kuna nafikiri mngempata kiongozi hapa wa Wasafi Media Bwana Neli, nafikiri Neli au Jamal ndio angekupa mtiririko wote kwamba nini kinafuata baada ya hapo.
Okay, sawa. Bwana Maalim Singizi. Mimi nisiende mbali sana, nizungumze sana na yes.
Najua mpaka chekacheka.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuko chungu cha pili leo. Katika moja ya vitu ambavyo nikasema nikaonana na ndugu yangu, nitajaribu kumuuliza ni kweli dini inaruhusu vile? Watu wanadai kwamba baada ya kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipishana kidogo na mama watoto, baada ya mwezi wa Ramadhani kukaribia ukaamua umrudishe mama kwa ajili ya kuepusha vitu vingine vya ushawishi na nini, labda kwa sababu tuko na Maalim Zingizi na yeye pia anaweza katia komenti yake hapa.
Mimi kuna kitu kimoja ambacho ikifikaga masuala kama haya inabidi niwajibu vizuri tu leo. Mimi nilioa mwaka 2016. Nilivyooa sikuwahi kutangaza jamani napeleka barua mtandaoni, jamani nakwenda kuoa mtandaoni. Nilioa mimi mwenyewe, kwa walikuwepo ndio walitangaza bwana huyu mtu kafanyaje? Ameoa. Na nikataarifu ndugu jamaa na marafiki, sababu tumeambiwa tufiche uchumba wetu, tutangaze ndoa zetu. Kwa hiyo ndoa tofauti na girlfriend na boyfriend. Na mimi nimefundwa, unapokuwa una mtafaruku wa kindoa, sio kila mtu ashiriki katika ndoa, sio kuwazungumza katika public, kwa sababu kuna watoto nyuma yenu. Kuna vitu viwili, kuna kuacha mwanamke na kuna kuiacha familia. Sasa tulifika mimi nina familia, sikuwa na mke tu peke yake, na watoto. Kwa siwezi kusema vitu ambavyo baadaye vitakuwa athari kwa watoto. Sijamaliza bado, ndio maana na hata mfano mtu labda akiona kitu, mfano akiona labda kitu bana ukaribu baina mimi labda na ule aliko mwenzangu, si ndio? Ule mimi sio adui yangu, kwa sababu katika moja ya ahadi ya ndoa mnaoana kwa wema, na ikitokea mkaachana basi mwachane kwa wema. Na kingine kuna mtoto pale ndani yake. Kama kuna mtoto au watoto, hamwezi kusema eti msionane, ni ngumu hicho kitu. Lazima mtakutana. Alafu kingine, yule ana uhusiano pia na ndugu zangu mimi, ana uhusiano wa kibata, wa kisherehe, wa kila kitu. Kwa sababu sometimes anaweza akaliko sema pasipo mimi kujua, akaenda pale kwa kukutana naye ndio mnunie au mkasirikie. Ni vitu vya kibinadamu, kwa sababu mimi sio adui yangu ule. Shafa mzuri, huyu mimi sio adui yangu, nimekaa naye takriban miaka 8, kitanda hicho kimoya, mambo mengi ambayo mmeshare. Kwa hiyo haiwezi kati ya adui yangu jamani.
Kwa inawezekana ile kauli ya ndugu yetu Diamond aliyoposti kwamba wamerudiana lakini anaficha ficha ilikuwa ya uongo.
Platinum ni mtani sana. Platinum ni mtani sana, na sisi mara nyingi asili yetu ni kutaniana. Kwa yeye amesema nataka nikuoneshe kwa jamii kwamba wewe una msimamo. Lakini haiko hivyo. Kila mtu anaishi katika maisha yake pasipokuwa na tabu.
Okay. Sawa, lakini mmoja kati ya comment ambayo nakutana nayo sana kwenye mitandao ni muonekano wa ndugu yetu Ricardo Momo. Ricardo Momo watu wanakuzungumza sana kwamba Ricardo Momo tulikuwa tunamuona ni mtu fulani ambaye pia ni mtu wa dini, ameshika dini na mavazi yake mara nyingi ilikuwa ni kanzu. Lakini sasa hivi tumeona pia anaenda kama msanii, kama ndugu yake Diamond, pilet masikioni, mzula kidogo kichwani. Anasema kama vyeni vingi, unaonekana kama unataka kuhama upande huu, labda pengine unawajibu nini ambao pia wana comment hivyo?
Labda nikwambie kitu kimoja. Bal insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anafanya anajua katika mimi ni mtoto wa Kiislamu, na kama ni mtoto wa Kiislamu yani ambaye nilipata misingi ya kulelewa katika dini, yani nilikuwa na madrasa, sikuwa na elimu kubwa sana, Kwa kuna wakati unakuta unajua wenyewe wanasema thumma amalu thumma kafaru. Kuna muda mwanadamu unakuwa unakuwa uko sahihi. Kuna muda mwanadamu unakuta unateleza. Afu mimi ni kijana, sio mzee, na ninaishi katika asilimia kubwa katika mambo ya kheri na shari. Nipo sana katika shari kuliko kwenye kheri. Namaanisha vipi? Nipo katika mambo ya ujana sana kuliko katika mambo yale ya kheri zaidi. Kwa hiyo usifikiri kama mimi labda nitakuwa niko perfect. Ningekuwa perfect moja hapo, basi hata huko singekuwepo mpaka sasa hizi. Sawa vizuri? Yaani singekuwepo kabisa huko. Sababu huku si sehemu ambayo yani kama ukitaka ile nini, ukitaka ile kwamba ile sawia kabisa. Yaani sehemu kwamba kisheria sio kabisa pa kung'ang'ania. Lakini sasa hizi nipo zangu msikitini au nipo sehemu zingine za kheri zaidi huko.
Au kwa maana nyingine vitu vya mtandaoni usivichukulie serious.
Kwa hiyo na maana pale kuna maisha. Alafu jua usimjaji mtu kwa appearance yake. Sababu Mwenyezi Mungu aangalie, asema aangalie sura zetu, aangalie mavazi yetu, anaangalia takwa. Takwa ipo kwenye nafsi, ipo kwenye nyoyo. Unaweza kumkuta mtu sangine kama mimi hapa nimeweka wewe, unaweza kukuta nimeweka wewe. Afu wewe ukanjaji mimi kwa wewe langu. Kumbe mimi kila baada ya saa 8 usiku natoka machozi usiku namlilia Mungu wangu.
Yes, bila.
Umeona tofauti huo? Pasipo kujua. Kwa hiyo kwa sasa kwa sisi watu wa Kiislamu, ndio maana hata anapofariki Muislamu mwenzetu, nataka useme tu sisi ni wa Mola na kwake. Kwa maana gani? Huwezi kumjaji kwa sababu unaweza kusema jamaa huyu alikuwa mlevi. Huwezi jua kabla kifo chake nini Mungu alimpa taufiki gani ya yeye kurejea na kuwa mtu wa kheri. Yaani huwezi kufunga mlango huo. Kwa mwisho wa siku
Okay. Juzi wakati mwezi mtukufu Ramadhani unakaribia, ingawa tupo kwenye mwezi mtukufu sasa hivi, na kuna post moja tulikutana nayo la mwisho ila kuna post moja tulikutana nayo kwenye Instagram kupitia ukurasa wa dada yako Esma Platnumz. Aliandika barua mrefu sana na akawaomba msamaha. Alikupost, alikutagi wewe, alimtagi Diamond Platnumz, alimtagi pia Ray Jones na Romy Jons, na tukawa tunajiuliza kawakosea nini ndugu zake hawa, na ni ndugu zake tu peke yake ambao pia amewakosa, labda pengine kwa sababu yale tumeona kwenye mitandao ya kijamii, na wewe uko hapa, sio mbaya pia tukasikia kupitia hili tatizo lilikuwa ni nini nyinyi na dada yenu.
Yaani iko vipi unajua before Ramadhani kuna ile watu wanatumiana message za kwenye magroup kwamba jamaa, mimi ndugu zangu kwa akili yangu timamu, kama kuna sehemu nimekukosea mara wote naomba unisamehe, nataka niingie katika mfungo wa Ramadhani kwa amani. Sababu unajua maana ya kufunga Ramadhani maana yake kwamba mnatakiwa mfunge Ramadhani mkiwa kwa amani, msiwe na maugomvi na mashari. Kwa hiyo kazungumza vile, kaichukua ile message ambayo ilikuwa kwenye magrupu yetu, kaichukua kaipaste kwenye Instagram yake mpaka tag. Yaani unajua sijui si mara nyingi tulivyo ni watani sana. Watu wanataniana sana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo miaka vile hakumaanisha kama kuna jambo lingine nyuma nyuma ya. Kazungumza kama watu wengine wanavyofanyaga katika magrupu ya WhatsApp kutumia zile message.
Kwa nini iwe ndugu tu? Kuna watu ambao pia labda pengine aishawakwaza,
Sasa sisi tupo mtandaoni, atamwambia nani? Sababu hao wengine azungumzi nao. Ingekuwa labda mtu unajua unamwomba msamaha yule ambaye anakupa nafasi ya kuzungumza na wewe. Hakupi nafasi, kwa nini muombe msamaha? Kwa sisi just bana, ndugu zanguni, kama na kweli sisi binadamu kuna kupishana sometime, kuna hizi ile kupishana kauli, kuna ile sometime unajua hamwezi kuwa ndugu pasipo kukwazana, eh? Mtakwazana hapa kile kidogo. Mwingine asangine asikwambie kama ulimkwaza akakaa nalo. Kwa hiyo unatumia ile njia sahihi kabla kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kumwomba msamaha, na maana akiona vile hata kama alikuwa ana jambo lake ambalo dogo ulimfanyia, anasema basi ndugu yangu imeisha, mambo yasonge.
watu walienda mbali, labda pengine kwa nini asingemuomba msamaha hata pia mzazi mwenzake ambaye pia ni Peti, labda.
Sasa hayo mambo yao wenyewe hayo, mimi hayo siyajui hayo. Hayo ni sote mahusiano ya watu si usiingilie, kwa sababu mwisho wa siku unajua kuona aibu wewe. Ehe, kwa sababu pale mahusiano ni jambo ambalo la watu wawili ambao wanakaa sehemu moja pasipo kuwa na nguo. Sasa wewe ukiingilia tena, siku wanaweza kukaa tena, wataanza kukudiscuss wewe katika njia ya upendo, utaona haya mtu mzima.
Asante sana.